Tunachokiona hapa ni kwamba migodi inakuwa zero rated, yani ikipeleka madini nje ni zero rated VAT, lakini vitu anavyotumia katika mgodi, inputs, zinapata VAT. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba kwa sababu kule anakuwa zero rated na huku input ameingiza, anapata msamaha, yani anabidi a claim refund ya VAT na anapata refund ya VAT, na tumeona kwamba kinafikia kiasi hicho cha bilioni 4.9. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba exports sio zero rated, tuzipe rate ili angalau kuwe na counterbalance ya hivyo vitu viwili. Eneo jingine katika ukaguzi wa mashirika ya umma ni TANESCO. Na TANESCO tatizo kubwa ni kwamba wananunua umeme kwa bei ya kubwa sana. Kwa unit shilingi 544, wanauza 279. Kwa hiyo una hakika kabisa kampuni hii itafanya hasara. Maana yake gross loss, yani hata kabla hujaingia kwenye operations unanunua 574, unauza 279. Una hasara kila unit 265. Faida itatoka wapi? Haiwezi kupatikana faida. Kwa hilo ni eneo ambalo tunafikiri serikali iingilie ili kuhakikisha TANESCO hainunui tena umeme ule wa, kama unaosema Mheshimiwa Rais, wa watu ambao wanauza uza umeme tu, wanatengeneza umeme wanatuuzia TANESCO kwa sababu tuna shortage ya umeme. Lakini solution kubwa zaidi ni kutengeneza umeme wetu wenyewe. Tuna gesi na gesi inaweza kutumia kutengeneza umeme ambao ni cheaper zaidi, tutumie gesi yetu. Lakini pale inapowezekana kuna miradi mizuri ya maji, umeme wa maji, ambao umeme wa maji katika dunia nzima is the cheapest electricity source. Stiegler Gorge ni mradi mzuri ambao umefanyiwa upembuzi yakinifu. Nakumbuka ripoti inasema Stiegler Gorge kuna awamu tatu, awamu ya kwanza 2018, awamu ya pili 20, awamu ya kwanza nafikiri 2016, awamu ya pili 2018, awamu ya tatu 2024. Hizo awamu tatu zitatupa megawatts 1200 ambao itachangia sana katika uzalishaji wa umeme. Tatizo la Stiegler Gorge, anayeendesha mradi huu ni Rubada, na sisi tunafikiri Rubada si taasisi ambayo ina uwezo wa kufanya shughuli hii. Tunafikiri serikali iingilie kati ili kuhakikisha mradi huu ama unaendeshwa na serikali yenyewe kwa kupitia wizara au na kampuni kubwa kama TANESCO ambayo ina uwezo wa siku nyingi wa kusimamia miradi ya namna hii.
Baada ya kuiwasilisha kwangu na kuipokea, nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aite mawaziri wote, makatibu wakuu wote, gavana wa Benki Kuu na ikiwezekana baadhi ya watendaji wa mashirika muhimu ambayo kwa ujumla yameguswa katika ripoti hii. Mpange muda wa kuja kuwaeleza ukiwa pamoja na wataalamu wako kutoka Ofisi ya Controller and Auditor General. Mnaweza mkaamua mkafanizia Dodoma au Dar es Salaam. Hii itadipendi na waziri mkuu atakavyopanga. Alafu nitakuomba CAG utoe presentation na kuelezea details zote kwa time yako yote, hata kama ni masaa 6, wewe piga hiyo, ili kila mmoja atakaye kuwemo humu akajue eneo lake limeguswa kwa namna gani kwa ripoti hii, na kila mmoja baada ya ripoti hiyo kuelekezwa kwao watakuwa na nafasi ya kuuliza maswali au kudiscuss. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa instruction kwa watu wake wakafanye nini. Tunataka katika siku zinazokuja ripoti hizi ziwe zinapungua katika maeneo ambayo yalizungumziwa mwaka uliopita, badala ya kufanya system ya repetitions. Mwaka huu unazungumza hivyo, mwaka unaokuja utazungumza hivyo, mwaka unaokuja unazungumza hizo. Inakuwa ni kama lecture ambayo haijabadilishwa wakati dunia inabadilika.
Kwa hiyo mimi nataka Mheshimiwa Waziri Mkuu upange muda huo wakaelezwe yote, na nitaomba utakapokuwa kule kwenye kikao, ndugu CAG, ukawaeleze bila woga everybody, ili kusudi watu waelewe. Controller and Auditor General, wewe umewekwa kwa mamlaka ya sheria na katiba. Nataka muende mkakague kweli kweli process yote ya madini, na mtakapokuwa mmekagua, nitaunda tena timu nyingine ya wataalamu ambao ni professionals ambao wanajua maana ya haya madini, nayo itafanya kwa wakati wake. Lakini patakuwa pia na timu nyingine ambayo haijulikani, nayo itafanya kwa wakati wake. Tunataka hili swala limalizike.